Naibu na mama Wema naye anakaribia kiwanjani. Okay DJ, okay DJ, twende sasa, twende DJ.
Mkitukuta CCM mwaka huu ndo mshanguka, tusubirini jamani kama mkitukuta. Wameunda Mbuguni wameshtuka, kwenye penda la Kinondoni wameinuka, Haji Tumbora mskwadi wamegunduka, Miembeni na Kwahani washastuka. CCM mwaka huu ndo mshanguka, tusubirini jamani kama
Naomba kuna mrudi tunampokea. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, wasiopenda haki. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF kupitia mwamvuli wa UKAWA, Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ambaye pia ndio kampeni meneja mwenyekiti wa timu ya ushindi Bwana Nasor Ahmed Mazrui, waheshimiwa viongozi mbalimbali, mama Awena, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kawaida, bila kupoteza muda, baada ya kuwasili kwako, tunaanza na wimbo wetu wa chama, lakini naomba wakati tunaleta wimbo wa chama, sitaki kuona mtu anatembea kwenda popote. Aliposimama mtu hapo hapo.
Paredi mtatoa salamu ya heshima. Heshima.
Asante, tupigeni makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla
Banchereko chereko, banchereko chereko. Haminte. Interahamu imefikana na usamaki wako. Hawa sikushughulishe ndo wanakafisha wakanda.
Asante, pigeni makofi, pigeni makofi. Tulieni maji. CD zake anazo, mkitaka na wanakuzieni huko mwenyewe kuna gari pale, na vizuri mkanoa.
Wananchi ndiyo chama chenu kinogombania nyote haki zenu. Wananchi ndiyo chama chenu kinogombania nyote haki zenu. Sefu na Lowassa wagombea wenu, mwamiminie hizo kura zenu, mamlaka kamili waahidi kwenu, muhimu mkaze nyuzi buti zenu, tukishikamana tukawa moja tukawa kweli wa Tanzania. Inshallah taala Sefu na Lowassa Ikulu mara hii wataingia. Tukishikamana tukawa moja tukawa kweli wa Tanzania. Inshallah taala Sefu na Lowassa Ikulu mara hii wataingia. Akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote, akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote. Sefu mkombozi, Lowassa muokozi, Sefu mkombozi, Lowassa muokozi, mwanamke CUF Mwanamke CUF CCM votini CUF Wazanzibari wa Tanzania. Kamati ya Maridhiano twakushukuruni, kutuletea umoja hapa visiwani. Kamati ya Maridhiano twakushukuruni, kutuletea umoja hapa visiwani. Karume na Maalim twakupongezeni, mmeturejeshea amani nchini. Mansuri na Moyo, Edi na Bimani, Abubakar na Jussa tuwalipe nini? Shikamana tukawa moja tukawa kweli wa Tanzania. Inshallah taala Sefu na Lowassa Ikulu mara hii wataingia. Tukishikamana tukawa moja tukawa kweli wa Tanzania. Inshallah taala Sefu na Lowassa Ikulu mara hii wataingia. Akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote, akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote. Sefu mkombozi, Lowassa muokozi.
Tukawa wamoja, tukawa kweli wa Tanzania. Inshallah taala Sefu na Lowassa Ikulu mara hii wataingia. Akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote, akipata Sefu tumepata sote, ikishinda CUF tumeshinda sote. Sefu mkombozi, Lowassa muokozi.
Sheikh Said Faki kutusomea dua ya ufunguzi. Tunyamaze, tunyamaze, usikie dua, tunyamaze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman fala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu innaka rabbana raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabas sirati wa qina adhabal qiyama. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana khaira fima ataita wa qina sharra ma qadaita. Allahumma kshif anna min albala'i wal balwa'i wa dharra'i ma la yakshifu khairuka. Allahumma kshif anna min albala'i wal balwa'i wa dharra'i ma la yakshifu khairuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah. Kesho wapi? Kesho wapi? Kesho mkutano utakuwa Chaani Kandwi, njia Pwani Mchangani. Ukifika pale Chaani kutoka Kinyasini, pana njia mkono wa kulia, unakwenda kidogo kata bonde ile, ukipanda kidogo utakuwa tumefika. Tumekubaliana kesho wapi? Chaani Kandwi, njia Pwani Mchangani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu leo ni siku maalum, nataka nimkabidhi mapema Jussa kwa sababu alikuwa na kazi nzito. Leo ana silaha ya kupigania. Leo tayari manifesto iko uwanjani. Mnaitaka mtaki? Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Leo Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu anakuja hapa na silaha mkononi. Yanayotaka kufanywa sio kichwani kama ndoto, ameandika, anayo mkononi. Na leo jana alikualikeni, amemwalika Jabari moja anasema anakuja kutoa bakio. Leo anakuja kutoa bakio hapa jimbo la Fuoni. Mheshimiwa Ibrahim atakuja, mtamsikia. Mshangilieni Jussa. Vigelegele kina mama.
Zanzibar! Sijaridhika bado. Zanzibar! Zanzibar! Haki! Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki. Maalim Seif, mabadiliko. Lowassa, mabadiliko. People, people, NCCR, NCCR, moto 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 moto. Mko tayari kwa uchaguzi? Mko tayari kwa uchaguzi? Bado siku 34. Bado siku ngapi? Bado siku ngapi? Tutamchagua Maalim Seif, tutamchagua Maalim Seif. Asanteni sana waheshimiwa. Leo nimekata salamu leo kwa sababu ya hali ilivyo, lakini kwanza hebu naomba nyote, alafu nitakwambia kwa sababu gani, mumpe hongera kwa makofi mengi sana Maalim Seif Sharif Hamad leo. Haki.
Mnajua kwa nini nimekuambia mumpongeze? Kwanza leo sisi tukisema tuna kiongozi, tuna kiongozi bwana. Hapa leo ni ratiba ya tatu kwa siku ya leo ya Maalim Seif Sharif Hamad, anafanya kazi yetu wa Zanzibar. Asubuhi alifanya kazi nzito, nitakwambia ni punde hivi. Lakini hivi mchana akatoka akenda, mgeni rasmi alikuwa kufunga mazungumzo kwa ajili ya amani kuelekea uchaguzi mkuu yaliyoandaliwa na taasisi za kidini hapa Zanzibar. Katoka hapo akupumzika, kaja hapa kuja kujumuika na sisi. Anafanya kazi ya ziada. Mwenzake ratiba nzima ya kampeni kapanga mikutano 18, lakini Maalim Seif chuma cha pua, bandika bandua, bandika bandika. Utamweza wapi Maalim Seif Dr. Shein wewe? Anamuweza, anamuweza. Na habari atazipata tarehe 25 zikihesabiwa kura itakuwa Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Shein, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Shein, ndio itakapokuwa tarehe 25 Oktoba tukijaliwa. Sasa nikwambieni leo kwa nini nimesema mumpongeze Maalim Seif. Tangu tumeanza kampeni amekuwa akidondoa dondoa nini sera za CUF, lakini alikuwa akitunong'oneza kule, anasema hataki kujifaragua sana kwa sababu alikuwa hataki kutoa utamu, tulikuwa hatujazindua ilani yetu ya uchaguzi. Sasa leo asubuhi katika hoteli ya kimataifa pale Park Hyatt kwenye mji mkongwe kazindua mpango wa serikali yake huu, manifesto ilani ya uchaguzi kurasa 94, chuma hichi hapa. Sasa humu hampigwi maneno maneno humu, wala hamna maneno ya kisiasa kama alivyosema mwenyewe leo. Hii imeandaliwa mara hii ya uchaguzi akijua na kwenda kuongoza serikali. Kwa hivyo imeandaliwa kama ni mpango kazi kuanzia siku ya kwanza ya kukanyaga Ikulu baada ya kumwapisha inshallah, nini anatufanyia Wazanzibari. Humu kazungumza mambo mengi sana, tutakuwa kuanzia leo sasa tukiyafafanua kwa kina. Lakini moja leo, waliosikiliza Sahiba FM wamesikiliza leo asubuhi? Mlimsikia Mheshimiwa Mazrui akifafanua mambo? Mmemsikia? Hebu naye mpongezeni kwa kazi nzuri aliyofanya leo. Haki. Mheshimiwa Mazrui leo katika mengi aliyofafanua kuwaonesha kwamba mnatuchelewesha, sisi tuko tayari sasa hivi, tokeni Ikulu tukakuonesheni vipi serikali inaendeshwa na viongozi makini katika nchi hii. Na moja alowaambia Wazanzibari leo kwamba hiyo gesi ikichimbwa, mbali ya mambo mengi, tukianza kuzalisha umeme tunaweza kuamua tu kwamba kila nyumba ya Mzanzibari uniti 100 za gesi bure atumie mwenyewe kwa ndo faida ya gesi katika nchi. Hakuna mchezo. Hawa wametufisidi miaka 50 kwa sababu hawana mipango, hawana sera, hawana ilani. Mungu kawalani kama alivyosema Superstar Dolaiza. Haki. Haki. Kwa hivyo nimesema leo tuna furaha sana, na ndio maana hata zile salamu leo nimeomba nisame za wazee, za wanawake leo hapa Pangawe, kwa sababu katika yale majimbo aliyokata kashata tutakayoramba mwanzo, moja ni jimbo la Pangawe tukijaliwa hapo. Na kwa sababu tuna chuma cha pua, Mchukucha ndio mgombea wetu hapa, analeta jimbo hili. Sasa kwa sababu nimekata salamu zile jana, nilikuahidini hawa wanadhani sisi kama wao CCM tuko hapa kwa ajili ya kutafuta maslahi ya uvyeo. Tunataka kuwaonesha kwamba aliyoko ndani ya CUF yumo CUF kwa sababu ya ukombozi, na ndio maana leo mmoja katika viongozi wetu tangu tumeanza chama hichi, Mheshimiwa Maalim Muhammad Ibrahim Sanya, namleta kwenu aje mnadi Maalim Seif. Maalim Sanya, njoo juu ya jukwaa uje mnadi Maalim Seif.
Haki! Haki kwa nani? Ati kuna watu walisema, oh, Mwalimu Sanya kanuna. Nune mie. Nune mie kwa chama hichi. Sikudandia, nimeanzia mwanzo na mpaka nitahakikisha Maalim Seif anaingia Ikulu. Na katika hao mawakala wake wa kesho kutwa, basi anchagulie jimbo lolote na kwenda kumsimamia kura zake Maalim Seif. Jana wakati ninarudi shamba kwenye mkutano, bahati mbaya tulichelewa. Nikafika pahala pana msikiti, nikaingia kusali. Nilipotoka kuna bwana mmoja wa CCM akaniita, Mheshimiwa Sanya. Nikamwambia sema, naona unatoka kwenye mkutano. Naambia naam. Akanambia, unajua kama CCM ni chama dhahabu? Nikamwambia kaeni kimya muone raha za jawabu. Nikamwambia CCM ilikuwa labda dhahabu miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi ni dhahabu ya kuchovya. Utaona inang'ara, kumbe si dhahabu. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania, hakuna ukombozi kama hatujamuweka Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu. Ana sifa zote Mungu amempa. Kwanza msomi, alafu sio msomi tu, hodari, mtekelezaji, ana nidhamu ya kazi na anaipenda Zanzibar na Wazanzibari. Mtampa kura Maalim Seif? Muko tayari? Safari hii na walete magari ya maji, na kama hayatoshi wakatafute helikopta watumwagie kwa juu. Hakuna sumile. Hatuogopi maji ya kuwasha wala ya kujikuna. Tuko tayari tarehe 25. Akina mama ndo nyie mnaolea watoto nyumbani. Fikirieni mara 100, mtoto wako anapoamka huna andazi la chai la kumpa kwenda skuli, unahisi vipi juu ya mwanao? Maalim Seif atahakikisha mwanao asubuhi unampikia chai tena ya maziwa. Maalim Seif anahakikisha kwamba mwanao akirudi mchana chakula tayari kiko juu ya meza. Na Maalim Seif anahakikisha usiku mwanao kabla ya kulala anakula chakula anachokitaka. Uwezo huo upo. Unguja na Pemba ni watu si zaidi ya milioni 1 au milioni 1 laki 1. Leo pale Bombay tu watu wanaotembea kwenye matreni ni zaidi ya milioni 2 na wanapata maji, vitanda vya kulala na chakula. Tuje tushindwe sisi jamani? Tuna nchi kamili ya visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Hatushindwi. CCM mkae upande, mutupishe tufanye kazi, muone raha ya kuongozwa na Maalim Seif. Wakati wenu wa kwenda kucheza Alfola ushafika. Hakuna tena kungoja ngoja. Vijana tunawanasihi sana vijana, kwa sababu nyie ndiyo nguvu kazi, nyie ndiyo mtakaoinua uchumi wa nchi hii, nyie ndiyo mtakaojengewa mazingira ya kwamba mpate ajira. Muangalie wazee wetu.
Haiwezekani leo mtu anastaafu kazi ya jeshi au kazi ya polisi au kazi nyingine yoyote, badala ya kupumzika nyumbani anakwenda kutafuta susu, anakwenda kuuza madafu. Mwisho kesho kutwa Oktoba 25. Wamechoshwa watu na maisha magumu, maisha mazito. Kesho kutwa tuna sikukuu ya Idi hapa. Mimi naweza kula yamini ya Mungu, 50% ya watu wa Unguja na Pemba siku ile hawali pilau. Kuku nyumbani hachinjwi mpaka kuwe na uganga. Mmeona wapi mambo haya? Mtakula kuku, mtakula mayai, mtakunywa maziwa, mtasomesha watoto, mtakwenda hospitali, mtakutana na madaktari wa kisasa watakaokuwa na nidhamu ya kuwatumikia Wazanzibari. Lakini yote hayatapatikana kama hatutamchagua Maalim Seif Sharif Hamad. Tutampa kura zetu. Wale walimu wa shule wanaotusomeshea watoto wetu, tarehe 25 mwezi wa Oktoba, kuuza kachori skuli kwa mwalimu mwisho. Haiwezekani mwalimu anapewa mshahara halafu akauze kachori. Zitakuwa na vikalio, zitakuwa na vitabu, watoto watakwenda wameshiba na watasoma, watamaliza, watapata kazi. Daktari, leo tunaambiwa hati mishahara itapandishwa. Angalieni hao watu wanakupeni simple arithmetic, nitakwambieni leo mtafahamu. Leo unapompandishia mshahara mfanyakazi yoyote, lazima ucontrol na bei ya vifaa na vyakula katika mji wako. Kama huja control hicho, hata upandishe mshahara milioni 1 bure. Leo mchele umepanda, harage imepanda, sukari inapanda, kiatu kinapanda, kanzu inapanda, skati inapanda, buibui inapanda, kwa sababu dala ni 2220 hii leo. Na miezi 6 nyuma tu ilikuwa dala ni shilingi 1600. Imezidi 600. Mwananchi mfanya biashara akachukue mali Hong Kong au Dubai, inataka kununuliwa kwa pesa za kigeni, isafirishwe, ilipiwe ushuru, aiweke dukani, dukani kuna kodi chungu nzima, atakuuzia bei gani we mwananchi wa kawaida? Leo akina mama ndo nyie na kuoneni mnavyotaabika mwezi wa Ramadhani na vitoto, mnakuja mji mkongwe kuja kutafuta vitu madukani, na nyumbani katika pochi lako kuna 5,000. 5,000 itakidhi haja? Mchagueni Maalim Seif Ramadhani inayokuja, na kuhakikishieni kula vizuri mtakula, visahani vitatembea kwa majirani, na nguo wanao utawanunulia. Na hakuna watu waliobahatika kama hawa CCM. Toka 95 mpaka leo ni miaka 20. Kama wangejirekebisha wakatengeneza mazingira mazuri, vijana mkawa na kazi, akina mama mkalea vizuri, mkaenda hospitali dawa zipo, shule zikatizamika, vitabu vya kiada na ziada vikaonekana, chaki zikapatikana, mwanafunzi akajikuta kwamba yuko katika raha ya kusomeshwa na mwalimu wake. CCM angebaki mpaka kiyama, lakini yamewashinda kwa sababu hawana uwezo. Uwezo wao wote wa baraza zima la CCM unachukuliwa na kichwa kimoja tu cha Maalim Seif Sharif Hamad. Wala msidanganyike kwa hilo. Leo Wazanzibari sio wa kuvaa mitumba. Basi mimi nakwambieni katika kipindi cha miaka 5 ya mwanzo ya Maalim Seif, sisi tutatoa mitumba kuuza nchi za nje. Leo nobe nobe kitunguu maji kinachotoka Shinyanga kinauzwa kilo 2000. Utakula tena kachumbari we? Kachukue kitunguu kutoka Bombay, ukinunue kwa pesa za kigeni, ukisafirishe, ukilipie ushuru, basi hakifiki shilingi 1000. Leo kitunguu, ati kuna baadhi ya watu waliokuwa na ufinyu wa kuangalia mambo na kujua mambo, anakwambia oh, Sijui sisi tutapata wapi vitunguu na mbatata. Boss, nani anakula vitunguu na mbatata hapa? Vitunguu na mbatata vinatembea tu baadhi ya maeneo. Mimi naweza nikakuchallenge, kaanzieni Muyuni, mwende Kizimkazi, mpite Kibuteni, twende Mtende, Makunduchi, Jambiani, Paje, Bwejuu mpaka Kitogani. Inachukua mwaka mzima, anachinjwa labda ng'ombe mmoja. Watu wanakula nyama hapa? Source of protein iko wapi? Maalim Seif tutakwambia tumechoka tonge kwa tonge. Tunataka sasa na sisi tupumue. Maana ya kuambua tuachiwe tupumue, kwa maana ya kwamba ule kwa wakati unaofaa, uchague chakula unachokitaka, upike kwa ajili yako na wanao. Ikifika wakati wa kukoga maji yanatoka kwenye bomba, ukenda hospitali dawa ipo, mwanao yuko salama shule, na nyie mnamaliza kazi zenu, mnapumzika jioni, mnajua kwamba leo mmepumzika. Leo vijana hawa hapa, mimi naweza nikaanza kwenye ile gari hapa nikazunguka mpaka huku, hakuna kijana hata mmoja hapo mwenye ajira ya kulipwa hata shilingi 150,000 kwa mwezi. Uongo? Sasa vijana fikirieni, na nataka kuzungumza na hawa mawakala hawa. Nyie mawakala, safari hii mkituuzia majimbo na vituo, sisi na nyinyi. Hiyo laki yako moja utakayopewa ukaitumia kwa siku 5, unatutia kwenye njaa wenzako kwa miaka 5. Kwa hivyo jipange vizuri. Tunalinda kura, tunahesabu kura, tunamtangaza aliyeshinda. Na hakuna atakayeshinda isipokuwa ni handsome president Mr. Seif Sharif Hamad. Hiyo sura yake tu ukiona unajua mtu ana nuru huyu. Uongo kweli? Mkono juu atakaompa kura. Leo nitakupeni kisa kimoja, kila nikipata nafasi nitakupeni kisa kimoja, namna gani huu muungano unavyotuumiza sisi. Kule bara kulinunuliwa rada. Rada ile ikaenda na mzozo we, tukasema tukaonekana waongo. Akatoka mzungu kule kule akasema ni kweli rada hii imeuzwa kwa bei ambayo siyo yake. Katika kelele zake na serikali ya Uingereza wakasema tuwarejeshe wa Tanzania pesa zao. Wakarejesha pauni milioni 25 na laki tatu na kitu. Wakapewa masharti kwamba hizi fedha zinarejeshwa, lakini ni fedha ambazo zitumike kununulia madawati, yaani furniture au madeski ya skuli, pamoja na vitabu vya mihutasari, viada na kiada. Ile ni rada yetu ya muungano. Tumepata hata kitabu kimoja sisi? Wakanunua furniture za milioni 23, pauni milioni 18. Na vitabu na furniture wakanunua, na vitabu wakanunua vya pauni milioni 5. Nikamwendea Pinda, waziri mkuu, nikamwambia Mheshimiwa Pinda, niambie rada ya muungano si ya muungano? Pinda akaelekea chini, akaambia Sanya, unakusudia nini? Nikamwambia nimekuuliza swala nijibu kwanza. Akanambia kwa inavyoonekana ni ya muungano kwa sababu ni ya ulinzi. Nikamwambia basi mimi ninakwambia rada ni yetu sote, ni ya muungano, iko kwenye ulinzi, na hata ukipeleka kwenye mawasiliano rada ni ya muungano. Kwa hivyo niambie vitabu vyetu wa Zanzibar viko wapi na madeski yetu wako wapi? Akaniambia hilo swala linazungumzika, tutaonana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Kawambwa tuone namna gani tutafanya. Nikamwambia sio uone namna gani, ni kiasi gani chetu cha vitabu na furniture. Hakikuja kitabu hata kimoja ndani ya muungano huu, wala hakukuja kiti hata kimoja na deski moja. Nikamwendea Saada Mkuya, waziri wa fedha, nikamwambia Sada, nataka nimuulize waziri mkuu kwa sababu mmemuuliza nje ya bunge, lakini naona hakuna jawabu sahihi, nataka niweke rekodi nimuuliza ndani ya bunge. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia furniture. Akaambia muulize zimo furniture zetu na vitabu vyetu.
Nikamvizia wiki 4, yule mzee hakuja, anaogopa, hakuingia bungeni wiki 4. Nikaja nikamuuliza huyo huyo Pinda ndani ya bunge, kwa aliona wameona kuhusu mashehe wetu. Pinda akanijibu kwamba hajui, ati hajui. Na spika naye akasisitiza akasema, kwani akina nani hao? Wakasema nini? Kwamba watalishughulikia na tutapata jawabu. Hakutoa jawabu mpaka leo. Nakwambieni, Maalim Seif tukimchagua, akiapishwa, baada ya kuapishwa haichukui siku 21 watarejeshwa kuja kuhukumiwa hapa. Wengi wenu ni wadogo. Mwaka 72 marehemu Mzee Karume alipoteza maisha, ukafanyika utafiti, wakakamatwa watu, wakafanyiwa uchunguzi hapa hapa Zanzibar. Mpaka 74 wakapandishwa kizimbani, na prosecutor alikuwa Durado, anayetafsiri kwa Kiswahili ndi Bwana Mirza, na akaendesha kesi mwaka 74 mahakama ya Zanzibar. Kesi ya uhaini imeendeshwa hapa miaka 41 iliyopita. Leo tuje tushindwe sisi na mahakama yetu baada ya miaka 40 kuja kuwahukumu mashehe zetu? Huoni kama ni kudhalilishwa kule? Kama tukabaki Zanzibar hatuna mamlaka kamili yanayoongozwa na shujaa Seif Sharifu, basi mjue tunaelekea kubaya. Ukitaka kuja kuoa watu wa Unguja itabidi ukachukue kibali Dar es Salaam, na kwa Wapemba mtakwenda Tanga. Ili kuepukana na hayo, lazima tukomboe visiwa vyetu katika makucha ya watu walioshindwa kuvikomboa visiwa vya Unguja na Pemba. Leo utalii, alivyozungumza Maalim Seif kwamba kuna kuja watalii sio wa daraja ambayo inatakiwa, ni kweli. Leo mtalii mmoja mimi namuona pale Mkunazini ananunua dafu, wanakunywa watalii watatu dafu moja. Umeona wapi wewe? Wanakuja kututia hasara tu. Kuna hoteli leo kucha moja kulala unalipa dala 23,000 na ukenda zimejaa. Huyu Lowassa, huyu Mheshimiwa Lowassa alitutuma sisi tukifanya kazi katika kamati yake. Alikuja balozi wa Urusi, tukaenda tukazungumza na balozi wa Urusi. Balozi wa Urusi nikamuuliza masuala kuhusu Warusi wanaotoka Urusi kutembelea duniani, kwa sababu sasa hivi Warusi wana pesa, Wachina wana pesa, Wahindi wana pesa, wanatoka kwenda kutembea. Akanambia tunataka kuja especially Zanzibar. Nikamuuliza kwa nini huchukui watalii wako akatembelea Zanzibar na wewe unasema unataka kuja na unataka kuja Zanzibar? Akanambia naam, hamna hoteli za kuwaweka Warusi. Sisi watalii wetu ni kuanzia dola 3,000 kwenda juu. Waheshimiwa wananchi, kama atakuja mtalii akalala hoteli kwa dola 3,000, kwa maana ya kwamba kwa pesa zetu leo hizi za madafu ni shilingi milioni 6 na kitu kwa kucha moja. Je, tungekuwa na mahoteli kama hayo 5, 10, 15 na watu wako tayari wamekaa sasa hivi kama vile kwenye mchezo wa mbio mnakaa ready steady go, weshapigiwa ready steady bado go go. Ni tarehe 25 Maalim Seif anaingia Ikulu na wawekezaji wanaingia visiwani. Kwani nyinyi mnafikiri hayawezekani? Anatoka kiongozi wa juu wa chama cha CCM anakuja kumwambia Maalim Seif, oh, maana yake wewe watakaigeuza Zanzibar. Wanachekesha kweli hao. Mambo kama yale alikuwa azungumze Borafia, alikuwa haelewi kitu, lakini wewe kijana unaelewa. Leo ukiona kwamba watu wana invest wanakwenda wapi huko Singapore, wanaweza wakaigeuza Zanzibar. Kinachotakiwa ni capital, yaani fedha, technology na wanayo, na kufanya kazi. Mtafanya nyie kazi vijana, na kuna makampuni yako tayari kuwafunzeni mafunzo kazini, yaani wao wanakuja na watu wao, baadaye wanaondoka kidogo kidogo, tunarithi sisi viwanda vidogo vidogo. Tulikuwa na kiwanda cha Coca-Cola kipo, tulikuwa na viwanda vya masufuria vipo, tulikuwa na viwanda chungu nzima hapa vimeng'olewa, wametoka hao wamechukua bara. Hata hicho kizantel cha kupiga simu pia washakichukua. Wako tayari kutusaidia hawa? Wako tayari kutusaidia hawa? Mko tayari tubaki na njaa miaka mingine 5? Nyinyi vijana Mnatakiwa mule vizuri, muvae vizuri, mutembee vizuri, muwe na pesa mfukoni. Vijana wa kuvaa mitumba, hamvai mitumba hapa kuanzia Januari. Mtumba basi Zanzibar. Maalim Seif uwezo huo anao. Na Lowassa kwa upande wa bara anao. Leo wa bara wanazalisha korosho Mtwara, Lindi na maeneo ya pwani, zinakwenda kubanjuliwa India. Umeona wapi mambo hayo? Aibu. Aibu kubwa sana. Kwa hivyo nyinyi akina mama ndio wenye majukumu makubwa ya kuendesha nyumba, na nyumba mnazielewa zilivyo. Hivi kweli wewe mwanamke umeolewa, mumeo ana pesa na chakula haleti nyumbani, utakubali kukaa naye? Na hivi nyema bwana, kama una mke unampelekea chakula lakini anakataa kupika, utakubali kukaa na mke huyo? Kwa hivyo na sisi tuikatae CCM kwamba chakula kipo, uwezo upo, wanakula peke yao, wanatudanganya sisi. Mimi nakwambieni hakuna atakayeleta mageuzi, atakayeleta maendeleo, akaibadilisha Unguja na Pemba, si mwingine isipokuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwanza anakubalika, anakubalika dunia nzima, anakubalika na wazungu, anakubalika na Wahindi, anakubalika na Waarabu. Mimi nilikwenda hospitali India kutibiwa, akaja bwana mmoja anaitwa Osman. Alipokuja akanambia, unamjua Maalim Seif? Nikamwambia he's my president. Akanambia nini unajua? Akanambia kama kungekuwa na viongozi wale 50 tu duniani, basi dunia ingekuwa kitanda cha raha. Nikamwambia kwa nini? Akanambia dakika 5-10 unazokwenda kukaa naye chumbani ukazungumza naye namna anavyokupokea, basi unajua Masudi, najua kama muda umekwisha, lakini bwana leo na mengi mimi. Sasa ikishakuwa Hyderabad India huko Wahindi wanamkubali Maalim Seif, mtakuja kumkataa nyie vijana? Bwana, vijana kaeni tayari, vijana kaeni tayari. Jukumu la kuendesha nchi ni lake, watendaji anao, wataalamu wazuri wapo, na nchi ataibadilisha, na CCM watakuja kutembea macho chini, wamevaa miwani ya jua, wanaona aibu kwamba yule tulimkataa leo anaongoza nchi. Haki! Haki kwa nani? Nataka wanawake na wanaume, napiga haki ya mwisho. Kama haitofika kwa Shamsi za hatina juzi Shamsi Nahoza, samahani bwana Masudi, Shamsi Nahoza anasema Maalim Seif hawezi, maana anasema atachimba petroli kwa siku 100. Hajasema atachimba petroli kwa siku 100 wewe, na siku zote nakufahamisha wewe, lakini ufahamu nahodha. Maalim Seif hajakusudia mafuta ya nazi, kakusudia petroli. Atatengeneza sera za petroli ichimbwe vipi na waje nani wachimbe, na watachimba, na itatunufaisha sisi na wenzetu ambao wanaitaka kununua hiyo petroli. Kwa hivyo wewe bwana Shamsi pumzika, na kama una doea doea nafasi ile amalize sheni uje uchukue wewe, nafasi haipo tena. Maalim Seif anachukua mpini anaongoza nchi. Haki! Sasa napiga haki ya mwisho, nataka wanawake tu, haki hii imfika wewe Shamsi Nahoza. Haki! Tutatoa kura. Haya sasa vijana, vijana bwana, nataka mngurume kuliko mwenyewe Maalim Seif, ajue kama na vijana. Haki vijana! Mupo tayari kwa mageuzi? Mutapiga kura, mutalinda kura, na muko tayari kumtangaza Maalim Seif iwapo Mungu na insha Allah atashinda. Semeni haki nyote, wanawake na wanaume, haki! Tutakutana tena pahala popote na mengine mazito nitakuja kukwambieni. Asanteni sana.
Haki! Mmefurahi? Hiyo ndo CUF bwana. Bandika, bandika, bandika. Mpigieni makofi mengi sana Mwalimu Sanya, mpe hongera kwa kazi aliyofanya. Ati rafiki yangu Balozi Mkazi alikuwa anamrandia randia Mwalimu Sanya, Ati kule hutakiwi, njoo huko, aje huko, we mwenyewe hutakiwi huko, utamweka Maalim Sanya. Mawaziri wako wanakung'onga wakikusema we mwenyewe hakutaki. Maalim Sanya tukijaliwa atafanya kazi katika nafasi atakopangwa na Maalim Seif baada ya Maalim Seif kupata serikali ndani ya Zanzibar hii hii chini ya chama cha CUF. Wewe Seif Walid huna uwezo wa kumchukua Maalim Sanya. Sasa mheshimiwa, nataka nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, lakini niwape kichaka cha leo au tupumzike mpaka kesho chani? Tusubiri chani kesho, niwape cha leo. Haya basi, katika kutapatapa kwao jamaa hawa walifanya kikao Bwejuu. Mara hii bahati mbaya sana, na sisi tuna ugomvi nao, tutawarekebisha tu, lakini bahati mbaya sana kwa sababu CCM wamechanganyikiwa, wamekwisha, wakawachukua kuwa vikosi, wakakutana Bwejuu kule, na kule wakaambizana kwamba kwa hali ilivyo mbaya CCM lazima ati waisaidie, inasaidilika. Na wakasema hasa mkazo uwekwe katika mkoa wa Mjini na Magharibi, sababu hapa ndipo penye wapiga kura wengi, takriban nusu wapiga kura wote kuja na Pemba wako mkoa wa Mjini Magharibi. Na wakaambizana, wakagawana kazi kwamba kila kambi moja imepewa majimbo matatu yafanyie kazi. Nimewaambia taarifa zote mkipanga, nyie hata mkikutana wawili, basi mmoja wetu taarifa zinakuja makao makuu ya CUF Mtendeni. Lakini zaidi kwa hali mbaya, rafiki yangu yeye kaomba mwenyewe, hawa wamekata majimbo, akasema na uhakika baada ya kukatiwa. Nilimwambia mimi hii kashata utakavyoikata utamu wake ule ule. Sasa leo ana haha na mahonda. Yule mgombea wetu aliokuwa sheha akiomba mvua, mzee Mwinsha, kamkaa shingoni hamwachi. Sasa ati kaomba katika vikosi vine, kila kikosi kimwandalie askari 150 waonekane kama wamehamishiwa Mahonda, wakamuongezea kura 600. Kura 600 hazikustiri. Mahonda tukijaliwa utaitema, inakuja kwenye chama cha wananchi CUF. Mimi namwambia rafiki yangu balozi mkazi, kama uliacha kugombea ubunge ukaja katika uwakilishi kwa tamaa, utakuwa makamu wa pili, utakuwa kule backbench katika baraza la wawakilishi ukipiga makelele wakati wa Maalim Seif anafanya kazi ya kujenga Zanzibar mpya. Wanatuweza? Hawatuwezi. Waheshimiwa, nimewambia CCM imekwisha 4 4 4. Sasa nimkaribishe naibu katibu mkuu, lakini nataka tuwaimbie. Kasema Maalim Sanya kwamba CCM imekuwa Alfola. Hebu tuwaimbie kwa pamoja basi. Alfola, Alfola, CCM imekufa. Kiguru Cheche anayedonda, balozi mkazi. Mheshimiwa naibu katibu mkuu, njoo hapa.
Haki, haki sawa kwa nani? Bado bwana, bado pangawe, bado haijaamka amka. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki Wazanzibari, mko tayari? Mko tayari kwa maamuzi? Asanteni sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa anayengoja kuapishwa mwaka 2015, Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo la Pangawe na Fuoni, waheshimiwa viongozi wote walioko katika jukwaa kuu, waheshimiwa wananchi, mabibi na bwana, asalamu alaikum. Hamjambo na mmefurahi? Maalim Seif mmemuona? Waheshimiwa, awali ya yote kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia siku ya leo tukawa katika hali ya amani na furaha kama hii. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kwa heshima kubwa kabisa kuwashukuruni nyote mliohudhuria kwa wingi katika uwanja huu kuja kumsikiliza mgombea wetu urais Maalim Seif Sharif Hamad. Asanteni sana. Baada ya shukrani hizo, kwa niaba ya chama chetu, sasa naomba munisikilize kwa makini nitakayoeleza. Leo asubuhi mgombea wetu alinadi au alizindua rasmi manifesto yetu ya chama ambayo ilikuwa ikisikika katika redio Swahiba kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Naamini kwamba wengi mmesikiliza. Manifesto ile ni manifesto nzito ambayo imetengenezwa kwa umahiri mkubwa kwa ajili ya kuendesha serikali yetu mara tu baada ya kuapishwa Maalim Seif Sharif Hamad. Manifesto ile ina mambo muhimu sana, lakini katika mambo muhimu sana elimu ule ni swala zima la uchumi wa Zanzibar. Na uchumi wa Zanzibar hauwezi kutengenea kama mamlaka kamili ya Zanzibar hayakupatikana. Kwa hiyo mamlaka ya Zanzibar ni suala muhimu sana ili kujenga uchumi imara wa Zanzibari, ili kupata mustakabali wa Zanzibar, lazima Zanzibar ipate mamlaka yake. Watu wengi sana hawaelewi, au wanaelewa wanajitia pambani, au wanaelewa wanajitia hamnazo. Tunaposema Zanzibar tunataka mamlaka kamili, hatusemi kama Zanzibar tunataka kuvunja muungano. Hapana. Muungano tunaotaka sisi ni muungano wa kuheshimiana, sio muungano wa mmoja kumtawala mwingine. Sisi hatutaki kutawaliwa, sisi tunataka tujitawale. Kwa hivyo kuyachukua mamlaka ya Zanzibar ukaenda ukampa mtu mwingine ni kosa kubwa sana sana. Hatuwezi kuacha mamlaka yetu, lazima tuyadai. Tunapodai mamlaka hatusemi tutavunja muungano, hapana. Muungano unakuwepo, lakini kila nchi ina mamlaka yake ya kufanya maamuzi ya mambo yake, hasa ya kiuchumi na kijamii. Muungano huu wanasema ni muungano wa aina yake kweli, kwa sababu muungano huu dunia nzima hakuna. Muungano wa nchi kubwa ikaemeza nchi ndogo mwa, hakuna. Bara la Ulaya kuna nchi kubwa na nchi ndogo, lakini zote zina heshima sawa sawa katika muungano wa bara la Ulaya. Na sisi tunataka muungano wa heshima. Zanzibar iheshimike na Tanganyika iheshimike. Na mwanzo ilikuwa hivyo hivyo. Alipokuwepo Father K hapa, Father K alikuwa hakubali upumbavu huo. Father K alikuwa ana Nyerere anakagua gwaride, yeye na Nyerere mguu kwa mguu, au sio? Au hamjaona zile filamu za zamani zile na picha? Karume upande huu, Nyerere upande huu. Leo je, mkenda katika sherehe za Muungano mnamuona Mheshimiwa Kikwete anakagua gwaride peke yake au kafuatana na Dr. Shein peke yake, au sio? Hasa angalieni mwaka 64 mpaka 72, alafu mwangalie miaka 2010 mpaka 15, ndio ilivyokuwa hivi. Kila siku zikienda mbele, mamlaka ya Zanzibar yananyafuliwa ngwafu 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 mpaka yesho. Na sie kimya twakenua tu kama samaki kukaanga, basi tena kukenua kenua hapa. Kwa hivyo tarehe 25 ndio siku ya kuchukua mamlaka ya Zanzibar. Muungano tunautaka, muungano upo, hamna lolote, lakini Zanzibar ipewe nafasi ya kufanya shughuli zake bila kuingiliwa. Nani mambo kawaida kabisa. Hata wewe hapo unataka vile vile mamlaka yako binafsi katika nyumba yako uishi kwa raha bila mtu mwingine kuja kukuingilia, au sio? Kwa hivyo na sisi Zanzibar lazima tupate mamlaka yetu ya kuamua mambo yetu ya kiuchumi. Maalim Seif kasema anataka kuona kwamba vijana wote wanapata ajira, tena ajira ya heshima. Tutapataje nafasi ya kuzalisha ajira hii kwa Zanzibar haina mamlaka kamili? Hatuwezi, au sio? Tutawezaje kuanzisha miradi mikubwa mikubwa kwa kila mradi mkubwa kuufanya wewe mpaka kwanza upate kibali kutoka Dar es Salaam? Tutafika wapi? Hatuwezi. Kwa hivyo suala la mamlaka kamili ni suala muhimu sana, na mwaka huu ndio mwaka wa kuyapata mamlaka ya Zanzibar ambayo kwa muda mrefu sana yameporwa. Waheshimiwa Wazanzibari, Maalim Seif anataka kuonesha mfano wa kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa. Maalim Seif anaithamini sana amani ya nchi hii, na ndio maana akakubali kukaa pamoja na Mheshimiwa Karume, wakafanya mazungumzo mpaka tukapata amani hii, tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa wapishi wakuu wa mambo haya ni Maalim Seif Sharif Hamad na Mheshimiwa Amani Karume. Hasa mtu pekee anabakia ambaye anaelewa hasa umuhimu wa amani katika nchi hii, ambaye ataongoza serikali ya umoja wa kitaifa kwa nidhamu na mafanikio hali ya juu, hakuna mwingine isipokuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Uongo kweli? Sasa basi tumempa nafasi Dr. Shein miaka 5 kaongoza serikali ya umoja wa kitaifa. Mmeona mambo yalivyokwenda, au hamkuyaona? Nyinyi mambo haya yameridhisha? Na kuulizeni, mambo haya nyinyi yamewaridhisha? Hayakuwaridhisha, au sio? Sasa tumpishe Simba wa Nyika aje basi, mtaona namna gani serikali ya umoja wa kitaifa itaongozwa. Kila mtu atafurahi katika nchi hii, hakuna atakayebaguliwa, hakuna atakayevaa uso wa kutisha na kanzu fupi akaenda akapiga wenziwe, hakuna mtu atakayejua sheria, hakuna mtu atakayepita akanyang'anya ardhi za watu, mali za watu.
Akaenda akavunja magenge ya watu, akaiba mchele, akaiba sukari, akaiba maharagwe, yote njaa tu. Mtatoka yenyewe tuna akili zenu, mkavunje magenge ya watu, mwibe mchele, mwibe sukari, mwibe maharagwe. Mambo ya ajabu ajabu tu. Nchi kweli ina rais, nchi kweli ina vyombo vya ulinzi. Leo watoke watu wapige watu, watoke watu wakavunja majumba ya watu, watoke watu wakaibie watu. Hii serikali imelala, iko wapi? Jamani, iko wapi? Sasa nidhamu hizo mpeni Maalim Seif serikali moja kitaifa aongoze, muone atakuja kupigwa mtu, haji kupigwa mtu, ataadhibiwa mtu, hakuna kuadhibiwa mtu. Kila mtu atapata haki yake sawa sawa, hakuna atakayeonewa au atakayedhalilishwa. Kila mtu atapata haki yake. Maalim Sanya akasema hapa, kasema bwana, unataka uishi maisha ya raha na starehe, upate chakula chako milo mitatu, upate matibabu yanayofaa, upate elimu inayofaa, lazima ulete mabadiliko, umlete Maalim Seif. Na mimi namuunga mkono Maalim Sanya, maneno yake poa kabisa. Sasa basi, nawaombeni sana waheshimiwa Wazanzibari, ikiwa chama cha CCM kimekaa miaka 53 hata siku moja hapajafanya juhudi ya aina yoyote ya uchimbaji mafuta na gesi katika nchi hii. Leo Maalim Seif anasema kwa muda wa siku 100 tutaunda sera ya uchimbaji mafuta na gesi. Akiapishwa leo, baada ya siku 100 sera tumeshapitisha, sheria tumeshapitisha, wizara tumeshaunda, na leseni tunatoa kutoka kampuni za kuja kuwekeza katika masuala ya gesi na mafuta. Wasema oh, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Basi mpeni Maalim Seif serikali tarehe 27, muangalie mambo. Huyu mtu serious, huyu mtu kajipanga. Leo miaka 20 anajipanga kuja kuongoza nchi, anajipanga kuja kuleta maendeleo ya Zanzibar. Unamzuia huku, unamzuia kule, unamzuia huku, lakini inshallah taala mwaka huu Mwenyezi Mungu ataingoa minyonyoro yote hiyo, Maalim Seif atawazishwe rasmi awe rais wa Zanzibar. Vijana, Maalim Seif ametukabidhi kazi. Vijana mpo? Vijana, Maalim Seif amekukabidhini kazi. Maalim Seif anapigania vijana. Maalim Seif yeye mwenyewe mzee, na sote sisi vizee hapa, lakini Maalim Seif anapigania nyinyi vijana. Anapokuambieni nataka kuifanya Zanzibar iwe Singapore ya Africa, watu wanasema maskhara. Why Singapore? Kwa nini Singapore? Watu duniani mkewe akishakuwa mjamzito aomba akazalie Singapore. Mnajua kwa nini? Singapore kule mtoto akishazaliwa baada ya siku 3 4 passport tayari. Wewe ni Msingapura, passport yako hii hapa. Unapewa haki zako zote, unalelewa, matibabu bure, afya bure, elimu bure. Unasikia? Unasoma mpaka unachoka kusoma. Ukishachoka kusoma unaambiwa, je, umeanza kusoma? Umeanza kusoma eh. Sasa kazi ile pale, ofisi yako hiyo hapo. Anakabidhi ofisi yake. Ofisi yako unayo eh?
Mshahara wako kadha, umefurahi, umefurahi, na ile pale fleti yako ya kuishi unapewa. Hiyo ndo Singapore, na ndio mahali anataka vijana wake wa Kizanzibari waishi maisha kama hayo. Je, hamtaki maisha hayo jamani? Mnataka eh? Basi kama mnayataka, Maalim Seif atageuza Zanzibar kwa ni Singapore ya Africa, na Zanzibar itavuma dunia nzima kwa ubiashara. Zanzibar itavuma dunia nzima, watu watataka kuingia Zanzibar hapa kwa visa, maana watu kila mtu anataka aje Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo Maalim Seif anakuja huyo kuja kumwaga sera, naomba mumpokee kwa shangwe. Maalim Seif karibu. Simba, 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 Simba.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. UKAWA, UKAWA, UKAWA. Hamjambo, wazima, mwabesa na mie nabesa vile vile. Nianze kwa kuwaleta mbele yenu wagombea wetu katika majimbo mawili, jimbo la Fuoni na jimbo la Pangawe. Niwalete basi, tuanze kwa wale wanaogombea udiwani. Wanaogombea udiwani katika jimbo la Pangawe ni Dadi Haji Muhammad, wodi ya Pangawe. Haya, mnamuona huyo? Mnamuona Dadi eh? Namuona Dadi eh? Si anafaa kuwa diwani? Watu wa wodi ya Pangawe mtamchagua? Omba kura, omba kura.
Haki! Bado sheha hajasikia jamani, sheha hajasikia Wanyarugusu. Haki! Namna hiyo naomba kura kwanza, maalimu wangu kura kwake kwa wingi, alafu na mimi mwenyewe kura kwa wingi, sawa? Mtanipa haki?
Haya, watakupa inshallah.
Asanteni.
Anayegombea udiwani wodi ya Mwembe Majogoo ni Said Ali Muhammad. Namuona huyo kijana eh? Ni kijana hasa, si mtamsapoti? Mtamsapoti tena na ndevu. Haya, omba kura.
Haki! Haki kwa nani? Aya, wapiga kura wote wa wadi ya Mwembe Majogoo, naomba kura zenu.
Umepata, asante. Anayegombea udiwani wodi ya Kipungani katika jimbo la Fuoni ni Mheshimiwa Ali Omar Ali. Mtampa? Anafaa?
Mtampeleka kwenye halmashauri. Haya, omba kura.
Haki! Haki kwa nani? Asiyependa haki. Asanteni wazee, naomba kura zenu kwa jumla. Kwanza namwombea Maalim Seif, inshallah.
Sawa sawa, watakupa na wewe vile vile inshallah.
Asante. Haya bwana.
Anayegombea udiwani wodi ya Mambo Sasa, Hafidh Hemed Salum. Namuona kijana huyo, namuona kijana mdogo sana. Ndio mambo ya CUF hayo, hayo ndio mambo ya CUF. Si mtampa kura? Mtampa kura? Haya, omba kura.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Jimbo la Fuoni, wadi ya Mambo Sasa, naomba kura zenu. Asante.
Washakupa. Sasa tunakwenda kwa wanagombea ubunge. Anayegombea ubunge jimbo la Fuoni ni Mheshimiwa Hamid Rashid Harun. Namuona mheshimiwa huyu anafaa kwenda Dodoma huyu, mutampeleka Dodoma huyo, mutampeleka Dodoma huyo. Haya, omba kura.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Wananchi wa jimbo la Fuoni, wananchi wenzangu, naomba kura zenu za ndio munipeleke Dodoma tarehe 25. Haki!
Sawa. Anayegombea ubunge jimbo la Pangawe Mheshimiwa Mohamed Juma Aminia. Namuona Aminia huyo, namuona Aminia huyo, anafaa kwenda Dodoma, mutamchagua.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Mimi nawaambia ndugu zangu CCM, tuache ubaguzi, tuache kila kitu, tuache vyama vyetu, tumpeni kura Maalim Seif Sharif Hamad, pia tumpeni kura Mheshimiwa Lowassa, na pia mtugaie kura sisi kuanzia udiwani, uwakilishi pamoja na mimi mbunge. Naomba kura zenu inshallah.
Sawa, umepata. Tumemaliza ubunge, tunakuja uwakilishi. Sawa sawa, sawa sawa. Anayegombea uwakilishi jimbo la Fuoni ni Mheshimiwa Said Salum Said. Waalaikum salam. Namuona huyo, namuona huyo kijana anafaa, mutampeleka baraza la wakilishi Chukwani. Haya, omba kura.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Naomba kura zenu jimbo la Fuoni, naomba kura zenu za ndio. Haki!
Sasa anayegombea uwakilishi jimbo la Pangawe ni Mheshimiwa Suleiman Mchukucha. He, he, he. Ama mnampenda Mchukucha? Mtampa kura zenu, mtampa kura zenu. Haya, omba kura Mchukucha.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wazanzibari! Wakati umefika. Naomba kura mimi Selemani Mchukucha, mtanipa.
Namwombea kura Maalim Seif Sharif Hamad, mtampa. Mzee Lowassa mtampa. Nipeni kura nikachukuche Baraza la Wawakilishi.
Asante. Watakupa bwana, watakupa. Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati au timu ya ushindi, waheshimiwa wajumbe Baraza Kuu la Uongozi, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa wenye viti wa majimbo na wilaya, salamu alaikum. Waheshimiwa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukawa wazima na tukafika hapa kwa wingi kwa madhumuni ya kuendeleza kampeni zetu. Lakini vile vile naomba niwashukuruni nyote mlioacha shughuli zenu mbalimbali mkaweza kufika kwa wingi kiasi hichi. Nasema asanteni sana. Lakini pia naomba niwashukuru waliotoa burudani, kijana Awadh na kundi lake, nasikia wametoa burudani kabla mimi sijafika, na mimi namshukuru vile vile. Namshukuru Mheshimiwa Ali ambayo ndio ana chereko chereko kwa nyimbo yake nzuri ya kuhamasisha, asante sana. Na nimshukuru Sheikh Alhaj Abdallah Isa, kama kawaida yake kafanya vitu vyake, au sio? Lakini nataka nimshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Muhammad Ibrahim Sanya. Mheshimiwa Sanya kaninadi vizuri, sawa sawa. Na mimi nadhani nimekuja mimi kuwasalimia tu, sina haja na kusema, sawa sawa. Nayo haja kusema tena baada ya Sanya mie, nayo haja kusema tena baada ya Sanya. Mnataka niseme? Haya bwana, mimi ni mtumishi wenu, sawa sawa. Mnavyotaka nyinyi nami nitafanya hivyo hivyo, sawa sawa. Waheshimiwa, kama mlivyoelezwa, leo asubuhi tumezindua rasmi ilani au kwa lugha nyingine manifesto ya Chama cha Wananchi CUF. Waliobahatika kuisikiliza katika redio Swahiba wamesikia. Manifesto maana yake nini? Manifesto maana yake ni muongozo. Kama Wazanzibari mtatuchagua kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, huo ndo mwongozo ambao tutaufuata, sawa sawa. Yale ambayo yameelezwa mule kwa kila jambo ndio latatuongoza kuendesha serikali katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, sawa sawa. Kwa hivyo leo tumezindua kwa jumla, lakini madhumuni yetu ni kwamba sasa tuifafanue, sawa sawa. Sasa tufanye nini? Tuifafanue. Na kila tukenda kwenye mkutano kama huu wa kampeni, tutafafanua jambo moja au mawili, na kesho yake tuendelee hivyo hivyo, sawa sawa.
Mpaka tuimalize ilani nzima. Sawa sawa. Sasa ukitaka kujua mpango mzima nini CUF itafanya, rafiki yangu, itabidi uje mikutano yote ya kampeni. Sawa sawa. Ndio utaijua yote ilani nzima. Sawa sawa. Sasa leo nianze kidogo tu kwenye suala zima, maana tunafungua ilani yetu kwa suala muhimu sana, suala la maridhiano ya Wazanzibari. Sawa sawa. Suala la maridhiano ya Wazanzibari ni jambo muhimu sana, kwa sababu maridhiano ndiyo italeta amani ya kweli katika nchi. Sawa sawa. Maridhiano ndiyo yataleta utulivu wa kweli katika nchi. Sawa sawa. Sawa sawa. Na bila ya amani, bila ya utulivu, hatuwezi kupiga hatua za haraka tunazokusudia kupiga. Sawa sawa. Bila ya amani na utulivu, hatuwezi kuwashawishi wawekezaji waje Zanzibar wawekeze katika viwanda, katika mafuta, katika kila kitu, ili vijana mpate kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo suala la maridhiano ni suala zima kabisa, na ilani yetu inasema sisi tutaheshimu na kuendeleza maridhiano yaliyofikiwa na viongozi wetu Mheshimiwa Amani Abeid Karume na Maalim Seif Sharif Hamad, na kuhakikisha kwamba maridhiano yale yanakuwa ndio msingi wa amani na utulivu katika nchi yetu. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa, nchi yetu imekuwa katika vurugu, katika mitafaruk kwa miaka 50. Sawa sawa, tangu kabla ya uhuru, wakati wa vyama hivyo vya asili vya Hizbu Afro-Shirazi, ZPP, Umma Party. Tangu wakati huo kuna misuguano hii ambayo imejengeka juu ya itikadi za kisiasa. Sawa sawa. Tukapata mapinduzi mpaka wanachama kimoja, tukadhani watu wametulia, lakini ukweli ni kwamba kila mtu alikuwa na lake wapi? Rohoni. Sawa sawa. Ilipokuja nafasi ya kuweza kuwa na vyama vingi, sasa watu sasa kila mmoja akasema sasa chama changu kimekuja. Sawa sawa. Ikawa uchaguzi wa 95 mushkel, au sio? Uchaguzi wa 2000 watu wawa, wengine kwa wakimbizi. Sawa sawa. 2005 matatizo. Sawa sawa. Uchaguzi we pekee wa kupigwa mfano uliokwenda vizuri ni uchaguzi wa 2010. Tumepata maridhiano 2009, 2010 tukawa na uchaguzi, tukawa na maridhiano wananchi, tukenda kupiga kura. Kampeni kwanza, kampeni zilikwenda kwa usalama mkubwa. Sawa sawa. Hapana aliyepigwa, hapana aliyefinywa, hapana aliyetukanwa. Sawa sawa. Mimi nashuhudia vijana wa CUF wanatoka Makunduchi, vijana wa CCM wanatoka Nungwi, wanakutana katikati, wanasimamisha magari yao, wanacheza ngoma kwanza, wote wanashangilia, wote wawili. Ndiyo mudi ya maridhiano ilivyokuwa. Tukadhani tunaunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kuendeleza maridhiano. Bahati mbaya, bahati mbaya tena, bahati mbaya sana kabisa, baadhi ya wenzetu katika serikali ya umoja wa taifa si waumini wa maridhiano. Sawa sawa, si waumini wa maridhiano, na wanajulikana kabisa kabisa. Hata wakati wa kampeni ya 2010 walikuwa wanayajejea maridhiano, wanayabeza maridhiano. Sawa sawa. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu kawaandikia, wameingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, hawakusaidia kuleta umoja, mshikamano. Sawa sawa. Tulitazamia Kwamba chini ya serikali ya umoja wa kitaifa ikiongozwa na Rais Dr. Shein kwamba Wazanzibari wataunganishwa sawa sawa, watakuwa watu wamoja kabisa. Lakini lotokea nini? Tunaona zile zile dalili za kurudi nyuma zinajitokeza sasa hivi, sawa sawa. Tulipochaguliwa sisi, Rais Shein akiwa rais, mimi makamu wa kwanza na Balozi Seif Ali Iddi makamu wa pili. Ndio hapa mfano mdogo tu, ilikuwa tunakwenda Pemba, viongozi wote wa CCM, viongozi wa CUF wanafika uwanja wa ndege kuja kutupokea sote, sawa sawa. Nikaenda mie, hawajali wana CCM wanakuja kunipokea, sawa sawa. Akaenda Balozi Ali Iddi, hata viongozi wa CUF wakaenda kumpokea. Ndio maridhiano tunataka tujenge mshikamano na hiyo. Kwenda na kurudi, viongozi wetu wa Pemba wa CUF wakapeleleza, wakaona nikaenda mimi CCM haji tena. Kila nikaenda mimi CCM hawendi. Wakawaambia kwa mikoa wa Pemba, wako wa mikoa akasema watalishughulikia hili, sawa sawa. Mimi binafsi nikamwambia Dr. Shein kwamba bwana, mambo mbona yanaanza kuharibika? Naambia ndio na, lakini sikuona hatua yoyote. Ikafika pahala na viongozi wa CUF na wakasema si hatuendi vile vile, sawa sawa. Sasa hapo tunawasogeza watu au tunawatawanya watu? Tunawasogeza watu au tunawatawanya watu? Mimi nakumbuka baada ya Dr. Shein kuchaguliwa, nchi nzima watu wakisoma maulidi, watu wakisherehekea nchi nzima, si CUF si CCM, au sio? Chance kama ile, nafasi kama ile Mwenyezi Mungu alomjalia Dr. Shein, Kuna mwingine atapata ile? Sasa hakuweza kuitumia, bahati mbaya. Sawa sawa, kazungukwa na watu wamemjengea ukuta, mambo ya kweli hawamuelezi. Sawa sawa. Mimi nilitazamia kwamba pamoja na katiba inasema wazi wazi kwamba makamu wa kwanza atatoka katika chama kinachotoa mgombea aliyetokea wa pili kwa kura, na mawaziri mtagawana kwa uwiano wa viti katika baraza la wawakilishi. Mimi nilitazamia penye nia njema kwamba rais wetu angechukua mwongozo akatuongoza yale maridhiano akaenda chini, sawa sawa. Lakini maridhiano inaonekana yeye kila ukimuuliza anakuambia ndio katiba inavyosema. Lakini wewe una initiative gani kuimarisha haya? Hamna chochote. Wakuu wa mikoa wote ni CCM, sawa sawa. Wakuu wa wilaya wote ni CCM, sawa sawa. Sijui masheha wote ni ma CCM. Haiwezekani. Kama wanataka kuleta pamoja, huwezekani. Sasa mimi nasema waheshimiwa, mkinichagua kwa rais wenu, tutaimarisha maridhiano, sawa sawa. Sawa sawa. Nasema kutoka juu kwenye mawaziri, kwenye wakuu wa mikoa, sawa sawa, kwenye wakuu wa wilaya, sawa sawa, na mpaka kwenye masheha, sawa sawa. Na mfumo huu kwamba sheha anachaguliwa au anateuliwa na mkuu wa mkoa, paswa achaguliwe na wananchi, sawa sawa. Kwa hivyo tutafanya mageuzi katika serikali za mitaa kuruhusu sheha awe anachaguliwa, sawa sawa. Mtamchagua wenyewe wananchi, sawa sawa. Sawa waheshimiwa, na nitahakikisha na waunganisha Wazanzibari, sawa sawa. Nitahakikisha na waunganisha Wazanzibari. Sitojali kwamba ni CCM, sitojali kwamba ni Chadema, sitojali kwamba ni CUF. Mimi ni rais wa Zanzibar, ni rais wa wote, kila Mzanzibari ni rais wake, sawa sawa. Nataka kuona kwamba kila mmoja anajihisi yuko salama katika nchi yake, sawa sawa. Sawa sawa waheshimiwa. Haya, leo tufike hapa, kesho nitaendelea chani, sawa sawa.
Mtanipa kura zenu, mtampa Lowassa. Asante.
Wananchi ndiyo chama chenu kinogombania nyote haki zenu. Wananchi ndiyo chama chenu kinogombania nyote haki zenu.